Tumalize na hili hapa. Nikurudishe mpaka 2013, kipindi ambacho ngoma yako ya Miss Tanzania inatoka. Mule ndani inasemekana uliimba kidogo Wema Sepetu. Kuna ukweli kuhusiana na hili?
Hapana. Miss Tanzania ni nyimbo ambayo ilileta hiyo misconception na lakini mimi ndo napenda utunzi wa hivyo. Na nafikiri ni msanii pekee ambaye nina nyimbo za aina hiyo. Wachache wanajaribu kufanya, lakini they don't do it in a way that I do. Kwa sababu na nyimbo sio Miss Tanzania tu, na nyimbo za aina hiyo, na nyimbo inaitwa Mdudu nimefanya na Mr Blue. Kwa hiyo Miss Tanzania ni nyimbo ambayo naongelea nchi, siongelei mwanamke. Nchi kwenye umbo la mwanamke. So na nimeanzia tangu kabla ya uhuru mpaka kutoka kwa wakoloni mpaka tukapata uhuru mpaka tukaishia kwa Handsome Boy. Kwa hiyo mwendelezo hapo pia upo. Umeona? Kwa hiyo nyimbo ambazo unataka kutumia akili kuzichambua. Watu wengi walidhani labda namuongelea Miss, naongelea si Wema kama no, hapana. Sikuwa na tatizo lolote na Wema, lakini na sikuwa na tatizo pia na Tanzania. Umeona? Lakini nilifananisha Tanzania kwenye umbo la binti. Umeona? Na hata kilugha nchi mara nyingi inakuwa regarded kama mwanamke. Nchi inakuwa regarded kama mwanamke. Kwa Miss Tanzania bana officially haihusiani na Miss na Wema Sepetu.
Sisi nashukuru sana kwa time yako.